Ukweli ni kwamba kwa Afrika Mashariki Simba kwa kipindi cha miaka naweza kusema mitatu ndo ameshiriki sana Afrika vizuri.
Ndio.
Kipindi kile cha Aussems walifika mpaka robo finali, right?
Yeah, yes.
Na pia Gomez pia naye akafika tena hivyo hivyo.
Ndio.
Na sasa hivi pia wako makundi kombe la shirikisho. Kwa hiyo it's obvious lazima wenyewe kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, maana yake ndo timu ambayo itakuwa inazungumzwa zaidi barani Afrika. Nao Barbara amesema hapa, amemuuliza mkurugenzi wa mashindano CAF, kampa hizo takwimu. Kwa hiyo tunasema kama hujafanya tafiti hauna haki ya kuongea kitu chochote.
Yeah, yes kabisa. Ndio.
Kwa hiyo yeye kafanya tafiti, mimi nikapa nikimbishia, kuna mtu atakuja ataniambia ulifanya tafiti George? No, yule kafanya tafiti kapata. Kwa kama nitataka kumbishia inabidi nifanye tafiti. Tafiti huwa inabishiwa kwa hoja ya tafiti. Kwa hiyo kama sina utafiti wowote siwezi kukaa hapo kwa kupaza sauti na kusema bla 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 unajua bla bla bla. No, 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 no. Kafanya tafiti. Kwa hiyo mimi ni yes.
Sio kweli Simba hawaingizi mashabiki wengi ABCD.
Na ukweli unakumbuka hata kabla ya walivyokuwa wakiruhusiwa, kabla hata hajaanza haya mapingamizi kwamba labda ingiza watu 15,000 mata 30, kipindi kile ambapo wanasema wanaruhusiwa wote, ulikuwa unashuhudia kwa Mkapa panavyotapika.
Ya masuala ya COVID nini, ndio, ndio.
Kwa hiyo na kuna klabu chache sana barani Afrika ambapo ukienda labda mashabiki wao tunasema wanaupenda mpira kweli kweli. Labda nafikiri labda uangalie kama Orlando Pirates, labda Ahly, yes, labda, lakini kuna mataifa mengine ukienda ukicheza nao hawajazi kama vile, alafu sio tu kujaza, viwanja vyao havichukui idadi kubwa ya wachezaji kama labda pale kwa Mkapa.
Ahali. Ahali.
Kwa hiyo unaona ni obvious unless pale tu Simba wanapokuwa wanaenda ugenini, na bado huwa wanaendaga na mashabiki kadhaa hivi, sio wengi sana. Kwa hiyo amefanya tafiti.
Yeah.
Tafiti huwa inabishiwa na tafiti. Kwa hiyo mimi kama sina tafiti siwezi kukaa hapa na kuagi kwamba Barbara labda akasema kitu ambacho sio sawa.
Kabisa. Sahihi kabisa George Ambangile. Anuari Binde, katika hili Simba ni kubwa sana, lazima tukubaliane hapa. Simba ni kubwa kubwa.
Yeah. Simba ni kubwa na ukubwa unakuja kutokana na mafanikio, na ukubwa wa kwa ndani inajulikana, lakini kwa nje ni kutokana na kushiriki katika michuano ya kimataifa, ndio ukubwa unakuja hapo.
Yeah.
Kwa hiyo katika misimu ya kawaida wamefanya vizuri.
Ya, katika misimu mitatu wamefika hatua ya robo fainali mara
Yeah, robo finali mara mbili.
Mara mbili.
mbili na walitolewa na UD Songo, lakini huu msimu wa nne sasa wametoka wako kishirikisho hatua ya makundi.
Kombe la shirikisho. Hatua ya makundi.
Nakumbuka katika hizo misimu miwili hiyo kuna majanti waliokuwa wanakuja kwa Mkapa
Yeah.
Wanakufa.
wanakufa. Ukifa maana yake habari zinasambaa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwamba kuna klabu inaitwa Simba Sports Club imefanya jambo hili. Kwa hiyo hapo ndo unavyozidi kuwa ukubwa. Na nakumbuka hata tukija kwenye hii issue ya kupromote utalii ya Watanzania kwenye hiyo Visit Tanzania, kuna takwimu zilitoka msimu uliopita nadhani katika hii viewership ya TV ikaonyesha Simba inafuatiliwa sana, na ukiweka ile logo hapa maana yake kuna mamilioni ya watu duniani ambao wanaifuatilia Simba itaenda.
Yeah.
Kwa hiyo naona ni move nzuri kwa kuendelea kupromote utalii wetu, kwa sababu kuna baadhi ya nchi utalii ndio unaendesha nchi, na sisi tumejaliwa vivutio mbalimbali Tanzania ambavyo vina contribute katika pato la taifa. Kwa hiyo kama tunapata fursa kama hizi za kuweza kupromote vitu hivyo ni jambo zuri, na Simba wamefanya kitu kizuri kwa sababu ni jambo la kitaifa.
Na Ambangile, tukimaliza tu hapa pia tuweke angalizo tunaposema Simba ni kubwa kwa maana ya branding. Wamejibrand vizuri sana katika michuano ya kimataifa, lakini kwenye swala la uchumi zipo klabu ambazo zina uchumi mkubwa kuliko Simba.
Hiyo obvious.
Hiyo kawaida.
Hiyo haijulikana. Nafikiri tutakaa tu kwenye viunga vyetu vya soka tutabishana tu kwa sababu ya ule upenzi, lakini siamini kama kuna mashabiki ambao hawajui kwamba barani Afrika kuna vilabu vingi sana ambavyo kiuchumi ni viko juu kuliko Simba.
Yeah. Yeah.
Yani huo ukweli, yani unaweza ukataja hata vilabu hata 9 au 10 yani ambavyo na vingine yani vya kipindi unaweza
Na vingine ni vidogo havijulikani.
Na Pyramids na ukiweka na Simba kwenye swala la kiuchumi
ukashangaa labda yes, unajua Yeah,
Kawaida wako juu.
Wale wako juu zaidi.
that's obvious.
Na ndio maana hata jana Mo alivyosema Simba bado inaendeshwa kwa hasara, mimi sikushangaa.
Okay. Alafu hili neno anapenda sana kulitumia.
Tutasema sio anapenda, ndio uhalisia. Kwa nini inaendeshwa kihasara?
Uhalisia.
Chukua mapato yote ya Simba na matumizi.
Okay.
Kama bajeti iko negative, maana yake bado umeendesha kwa hasara.
Oh.
Kuna pesa nyingine ambazo haziko kwenye mzunguko ule, inabidi zitoke sehemu nyingine zije ziingie ndani ya Simba ili vitu vingine vifanye nini? Ndio hapo sasa hasara inapokuja. Kwa hiyo
Na ndo sababu nafikiri ya viongozi yani kupigania sana sana uendeshaji mpya hivi vilabu, uendeshaji wa kisasa.
Masuala ya mabadiliko ya kisasa.
yeah.
Yes, kwa sababu tumekuwa kwa miaka mingapi, yani zaidi ya miaka 60 sijui vile vile.
Ya, kwa sababu Simba ya mwaka 1936, Yanga 1935.
Can you imagine?
Karibu zaidi ya miaka 80 huko.
Lakini stori za Yanga na Simba za mwaka 82 na leo hakuna tofauti. Ni vile vile. Kulikuwa kuna wafadhili, kulikuwa kuna watu.
Ambavyo viko pale muda mrefu sana, Al Ahly, Zamalek, sijui unaende Raja, yani Esperance, sijui ni vya muda mrefu sana, ni Orlando, Kaizer, vya muda kweli kweli, na hivyo vilabu vinatengeneza pesa nyingi mno. Kwa hiyo ni brand ambapo Simba wamejitahidi sana katika kipindi hiki
Na
Po,
ambacho wanashiriki Afrika
ndio.
naomba mnisahihishe kama nitakuwa nimekosea. Unawezekana ukapiga thamani ya Azam na Simba, unaweza kulingana au Azam akawa yuko juu.
kwenye swala la
Na kila kitu.
Full uwekezaji.
full uwekezaji.
Uwekezaji.
Yes, possible inawezekana. Azam, yes, uwanja tu ule wenyewe, angalia hata jinsi wanavyozidi kufanya ile kwa kisasa.
Yes.
Nenda angalia kwenye, nafikiri kwenye complex yao pia jinsi ilivyo, miundombinu ya nafikiri wametumia hela.
Kwa sababu ule uwanja unauangalia pale, ule ambao wa kuchezea, lakini bado hujatoka maeneo ya nje kule.
Yes, ndio nasema.
Kuna kiwanja cha nyasi bandia cha nani, kuna kiwanja cha nyasi natural cha mazoezi kizuri kikali, ma swimming pool, manini manini. Kwa hiyo ni ukija sasa kwenye investment, na hapo tunaongelea ukija sasa kwenye investment ya mashabiki na vitu vingine, ndo hapo Azam anapokuja kuachwa
Lakini ukienda vibanda umiza na ndio hapo hoja ya baadhi ya mashabiki watakwambia Simba na Yanga ina utajiri wa watu, kwa hiyo wana thamani kubwa ukilinganisha
kwamba Simba ina utajiri wa watu, Yanga ina utajiri wa watu, sawa, lakini katika in term of uwekezaji,
Sasa
Azam FC. Lakini kwenye swala la uwekezaji wa miundombinu Azam wako vizuri kuliko Simba na Yanga.
yes.
au kweli, kwa sababu Simba wewe umetaja pamoja mwaka 1936, mwingine sijui 35.
Ndio. Ndio.
Azam wapi 2008 8 sijui.
2000 ndio.
Kwa hiyo yani unaweza ukaona kwamba yani ni ngumu sana eti Azam aje kushindana fan base na Simba na Yanga, yani it's close to impossible. Sijui kama itakuja kutokea, I'm not so sure, labda sijui kizazi na kizazi hivyo vingine vinavyokuja huko, I'm not so sure kama watakuja kuweza kushindana.
Sema uifanye hiyo wanachama.
Nani sasa?
Hata kama po
Sasa Simba na Yanga wanatoka kwenye wanachama na kwenye makampuni na wanakimbia huko, alafu Azam tena
Wewe
ngumu bwana, po Simba na Yanga wanafahamu, yani mashabiki wao ni wengi sana.
atoke huko arudi kwenye wanachama hapo bwana.
Hata kutoka huko, lakini si unajua 51% za wanachama, 49 za mwekezaji. Na ndio maana hata Ambangile kuna kauli aliizungumza, alikuwa anaiendelea kuitafakari kwamba mtu ajitokeze kuinunua Simba na Yanga ni ngumu, lakini mwekezaji atawekeza.
Ngumu ngumu, mwekezaji utawekeza, lakini kuinunua ngumu.
Kuinunua ngumu, yani inakuwa mali yako yani.
Sasa
Wajua hivi vilabu mizizi yake mikubwa
Ila natamani itokee hicho kitu.
okay, haiwezekani.
haiwezekani. Yaani sio haiwezekani kwa sababu mtu hana hela. Sio kwamba mtu hana hela, watu hela wanazo. Yaani kuna watu tena, mimi nakwambia kuna watu wanazitolea macho sana hizi Simba na Yanga, lakini ukweli hizi timu yani zina watu wao kabisa yani.
Ndio. Unainunua Simba tu, alafu wewe ndio unapanga mipango yako, unainunua Yanga.
Wewe bwana, wewe.
Ndio.
Bro, Simba na Yanga ni kubwa kuliko tunavyoziona hivi. Kubwa sana.
Bwana, asante sana. Tumelitazama katika swala hili, lakini pia tutakuja sasa kuingia juu ya mchezo wenyewe utakavyokuwa, tathmini na maoni ya wadau mbalimbali wa michezo. Bwana.